Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, amma ba'd. Man adhuma wiqaru llahi fi qalbihi an yasihi waqarahu llahu fi qulubi lkhalqi an yudhilluhu. Hii ni kaida. Yoyote yule ambaye kwamba itakuwa ukubwa cheo cha Mwenyezi Mungu katika moyo wake hawezi kumwasi, na natija ikiwa wewe hutoweza kumwasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi atakupa katika nyoyo za waja wasikudhalilishe. Huwezi kudhalilishwa na waja kwa sababu umemdhalilikia Allah. Kwa maana yoyote atakayekuwa dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kutomuasi, atakuwa dhalili kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu. Mwenyezi Mungu ametukua ahadi hatomfanya dhalili kwa waja wake, na waja wake watakutukuza. Ukijiona wewe wadhalilishwa, jiangalie, je, umemdhalilikia Allah? Amdhalilikia Allah hadhalilishwi na kiumbe. Asomdhalilikia Allah ni lazima adhalilishwe na viumbe, kwa maana amtegemewa Mwenyezi Mungu hategemei viumbe, na asomtegemea Mwenyezi Mungu lazima Mwenyezi Mungu humsaliti akawategemea viumbe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.